Moja kwa moja tunaanzia huko nchini Tanzania ambako katika siku za karibuni kumekuwepo na madai kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kwamba hawako salama kufuatia vitisho wanavyovipata dhidi ya usalama wao kutoka kwa vyombo vya usalama. Hatua hiyo imewafanya baadhi yao kukimbia na kuomba hifadhi nje ya nchi ili kujihakikishia usalama wao na familia zao. Wanaenda mbali zaidi wakisema hawana imani na vyombo vinavyohusika na usalama nchini humo. Kuhusu madai haya na mengineyo, muda mfupi uliopita nimezungumza na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambaye alianza kwa kukiri kwamba hakika hawajisikii kuwa wako salama.
Ni vigumu sana kujibu swali hilo moja kwa moja kwa sababu toka baada ya uchaguzi kumekuwa na sintofahamu kubwa kuhusiana na usalama wetu kwa namna tofauti tofauti. Kumekuwa na vitisho vya usalama na familia lakini juhudi kubwa zinachukuliwa kwa kuongeza umakini na kama ulivyosikia wengine wametoka nje ya nchi na nawaunga mkono kwa sababu usalama ni muhimu zaidi, uhai ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Je, familia yako imetishwa na imetishwa kwa namna ipi?
Mimi nina mambo kadhaa ambayo yametokea, lakini huwa sipendi kuyaweka public, kwa umma, kwa sababu nachukua hatua za kuimarisha usalama mimi mwenyewe. Lakini kuna matukio ambayo ni ya kutisha kidogo ambayo yametokea yanayohusiana na mtoto, lakini kwa kuwa na njia ambazo zinahakikisha kuwa tunalinda na kuimarisha usalama wao, sijapenda kuweza kutoa taarifa public kwa sababu pia nataka nifuatilie kwa kina mpaka niweze kujua haswa chanzo cha matishio kama haya.
Na je, vyombo vya usalama vina taarifa hii?
Ndo maana nimesema nafanya uchunguzi kwanza mimi mwenyewe, sina haja ya kukimbilia kupeleka huko kwa sababu unafahamu mara nyingi huwa hawachukulii uzito mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo imani yetu kwa vyombo hivi ina mashaka sana, na kwa maana hiyo wakati mwingine inabidi kuchukua hatua za umakini sisi wenyewe ili kujilinda na kulinda familia pia.
Kwa hiyo baada ya wewe kufanya huo uchunguzi wako, sasa utapeleka wapi madai yako?
Kwa vyovyote vile ni lazima kupeleka huko kwa sababu hakuna njia nyingine.
Umezungumzia kidogo kuhusiana na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiondoka nchini Tanzania kwenda nje kutafuta hifadhi. Wapo wanaodhani ama wanaohisi kwamba mnakimbia harakati, sijui hili walizungumziaje?
Nadhani hao ni watu ambao hawaelewi kabisa historia za harakati. Kwanza unaposema kwa mfano mtu kama Lissu kwamba amekimbia harakati, mtu ambaye amekoswa koswa kuuawa kwa kumiminia risasi, jambo ambalo halijamtokea kiongozi mwingine yoyote wa upinzani katika nchi hii, na licha ya hayo aliweza kurudi nchini na kushiriki kwenye kampeni. Na unaposema kwamba amekimbia harakati, lazima wewe ni mtu ambaye una roho ngumu sana. Ni muhimu sana kufahamu kwamba harakati zina njia nyingi. Kuna watu ambao ni lazima wapambane ndani, lakini pia kuna watu ambao ni lazima wapambane nje.
Alikuwa ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alipotoa madai hayo, na pia tulifanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam, lakini alikuwa na shughuli nyingine. Ni matumaini yangu kwamba tutampata wakati mwingine ili kuweza kuzungumzia madai haya.
Rais Donald Trump amekuwa akiwaaziri mara kwa mara viongozi wa Ulaya akiwemo kansela wa Ujerumani Angela Merkel na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Viongozi wengi wa Ulaya wanatumai Joe Biden atasaidia kurekebisha mahusiano ya mataifa ya kanda ya Atlantic. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema hata kama atakuwa mshirika mwepesi zaidi kuliko mtangulizi wake aliyeonyesha chuki ya waziwazi dhidi ya Ulaya, Ulaya isitarajie mwanzo wa zama mpya kwa uhusiano wa Atlantic chini ya Joe Biden. Makala ya Mwangaza wa Ulaya wiki hii inaangazia matarajio ya Ulaya chini ya utawala mpya wa Joe Biden. Msimulizi wako ni mimi Iddi Ssessanga. Karibu.
Anasema anaitazama Ulaya kama mshirika ambaye ndiyo kimbilio la kwanza na ameahidi kushirikiana zaidi na washirika. Joe Biden ni kiongozi mwenye uhusiano wa muda mrefu na Ulaya. Mjini Brussels yalipo makao makuu ya Umoja wa Ulaya, viongozi wameelezea matumaini kwamba Joe Biden atarekebisha uhusiano wa kanda ya Atlantic na kurejesha imani iliyopotea wakati wa utawala wa Donald Trump. Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen ametaja kuchaguliwa kwa Biden kama hatua muhimu na ya kipekee.
The European Union and the United States are friends and allies.
Umoja wa Ulaya na Marekani ni marafiki na washirika.
Our citizens share the deepest of links.
Raia wetu wanashirikiana kwa kina.
The election of the President of the United States of America is therefore a moment of significance, also on this side of the Atlantic.
Uchaguzi wa rais wa Marekani hivyo ni wakati muhimu pia upande huu wa Atlantiki. Kwa pamoja, Marekani na Umoja wa Ulaya zimejenga ushirikiano usio kifani. Una mizizi yake katika maadili yetu ya pamoja ya demokrasia, uhuru, utawala wa sheria, kuheshimiwa kwa haki za binadamu, haki za kijamii na uchumi wa wazi.
We have all been following the electoral process closely. European Union side to intensify cooperation with the new administration and with the new US Congress.
Kwa pamoja tutashughulikia changamoto kubwa za dunia ambazo ni janga la korona na madhara yake ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi na kupotea kwa bioanuai.
Together, we will address pressing global challenges. There a rule book for the digital economy and society of the rules-based multilateral system.
Natazamia kupeleka mbele ajenda hii ya dunia na rais ajaye wa Marekani Joe Biden.
Together with the next president of the United States, Joe Biden.
Rais anayemaliza muda wake Donald Trump alitengeneza marafiki wachache upande huu. Aliutaja Umoja wa Ulaya kama adui. Aliunga mkono na kushadadia mchakato wa Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya maarufu Brexit, na kusema alikuwa na tatizo kubwa na Ujerumani, taifa kubwa zaidi kiuchumi barani Ulaya. Katika ujumbe wake wa kumpongeza Biden, kansela wa Ujerumani Angela Merkel alisema hakuna kinachoweza kuchukua nafasi ya urafiki kati ya Marekani na Ulaya ikiwa tutashughulikia changamoto kubwa za wakati huu. Na mratibu wa serikali ya Ujerumani wa masuala ya ushirikiano wa Atlantic Peter Beyer hakumumunya maneno alipoelezea ahueni kufuatia ushindi wa Biden.
Yes, the big sigh of relief goes to the experience
Ndiyo, kuna ishara kubwa ya ahueni baada ya uzoefu tuliokuwa nao katika miaka 4 iliyopita kwamba mawasiliano ya mataifa ya kanda ya Atlantic na ushirikiano viliharibika vibaya.
years and the challenges we had a tough time, and the task and challenges ahead are so big, and I'm looking forward cooperating with a new administration.
Tulikuwa na wakati mgumu sana na jukumu na changamoto vilivyopo mbele yetu ni vikubwa sana. Hivyo natazamia kuboresha ushirikiano na utawala mpya.
Mwafaka mpana barani Ulaya ni kwamba mambo yatakuwa bora zaidi. Taswira ya uhusiano wa sasa wa kanda ya Atlantic ni janga kubwa, anasema Natalie Tochi, mkurugenzi wa shirika la ushauri la IAI la mjini Rome, Italia, na mshauri maalumu wa mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell. Matarajio ya Ulaya ni kusikia sauti rafiki zaidi kutoka mjini Washington kuelekea kanda hiyo. Lakini je, kutakuwepo na mabadiliko ya kweli katika masuala ya msingi? Fabrice Fortier, afisa wa zamani wa jumuiya ya kujihami NATO, ana mashaka. Anaamini ni muhimu sasa kujielekeza kwenye masuala yenye umuhimu kwa pande zote mbili.
I think it's more about finding those global issues that where really the EU and the US need each other.
Nadhani inahusu zaidi kutafuta masuala yale ya kimataifa ambako Umoja wa Ulaya na Marekani kila mmoja anamhitaji mwenzake.
And one is, of course, it's climate. President Biden committed to rejoin the Paris Climate Agreement.
Moja ya masuala hayo ni mazingira. Rais mteule Biden aliahidi kujiunga tena na makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na katika hili Marekani na Umoja wa Ulaya zinahitajiana.
And here, I think the EU and the US need each other. President Biden committed to rejoin the Paris Climate Agreement. And here, I think the EU and the US need each other.
Lakini Biden anaonekana kuanza kujishughulisha hasa na masuala ya ndani ya Marekani kama vile kukabiliana na janga la korona na kufufua uchumi wa nchi hiyo na kuwalinda wafanyakazi wa Marekani. Mapambano ya madaraka na China pia yanatazamiwa kuchukua muda mwingi wa urais wake. Biden ataitaka Ulaya kumpa msaada katika hili, anasema Jacob Kikagot, afisa mwandamizi kutoka wakfu wa Marshall wa Ujerumani.
Clearly, Europe is going to be a much more valued ally,
Ni wazi kabisa kwamba Ulaya itakuwa mshirika anayethaminiwa sana kwa sababu ya uhasama kati ya Marekani na China, lakini hilo pia linaiweka Ulaya katika nafasi ya kuomba kitu kingine, kitu cha kubadilishana kwa msaada wake ukitaka. Na biashara ni eneo ambako nadhani kuna fursa nyingi sana.
an area where I think there is a lot of opportunities.
Trump aliitoa Marekani katika mikataba ya kimataifa inayoungwa mkono na Umoja wa Ulaya kama vile mkataba wa Paris wa kuzuia mabadiliko ya tabia nchi na mkataba wa nyuklia wa Iran. Alijiondoa pia kwenye shirika la afya duniani WHO Katikati mwa janga la virusi vya korona na kuhoji umuhimu wa muungano wa kujihami NATO. Rais huyo anayeondoka pia aliushangaza Umoja wa Ulaya kwa kuiondoa Marekani kwenye mikataba ya kuzuia kuenea kwa silaha na Urusi na hatua za upande mmoja Mashariki ya Kati kama vile kuondoa wanajeshi nchini Syria na kuhamisha ubalozi wa Marekani nchini Israeli kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem. Biden, mwenyekiti wa zamani wa kamati ya masuala ya kigeni ya baraza la Senate na makamu wa rais wa mihula miwili chini ya utawala wa Obama, akiwa ana miongo kadhaa ya uzoefu wa sera ya kigeni, anatarajiwa kuzingatia zaidi masuala yenye muhimu kwa Ulaya. Rais huyo mteule aliandika katika jarida la masuala ya kigeni kwamba ajenda ya sera yake ya kigeni itaiweka Marekani juu katika nafasi ya kushirikiana na washirika kushughulikia vitisho vinavyoikabili dunia.